Mfukuze. Ikiwa mtoto wako je, ndio mbaya mbaya namna hii, utamfukuza? Utahangaika naye, utambeba mpaka uhakikishe Mungu amefanya nini, amemwokoa. Nikasema huyu baba da, Mungu awarehemu hao wamama wanaosikia. Alafu ana maelfu ya watu, sio mchungaji mdogo, ana maelfu ya nini? Kwa hiyo wale wamama wote kama wanapitia shida ndoa, kesho unasema tulishashauriwa na baba nabii, ni kufuta tu hizo ndoa. Wakishafuta hizo ndoa, wanakaa mpaka mashavu yanafanya. Hakuna bebi anayemwambia nataka nikuoe, hakuna mtu anayemwambia dada ni mzuri. Kumbe shetani anaweza akaingia hata kwa mtumishi kuvuruga maisha ya nani. Nikwambia hivi, hakunaga Ukristo lele mama. Yaani kuokoka tu wenyewe ni kujitesa pamoja na Kristo. Si Warumi inazungumza hivyo? Warumi 8:27 anasema kwa kuwa tunateswa pamoja naye tutamiliki pamoja. Kwa hiyo mateso huwezi kuyakwepa. Yaani wewe kazana tu kwa Yesu kuendelea kufanya nini? Kuchuchumilia taji yako. Yaani ukitaka kuyaluka mateso ili uende kwenye furaha, kabla hujapita hapo, hakunaga hiyo kanuni Biblia. Hata utumishi unaotafuta. Ukiwa mchungaji jua kuna mateso ya uchungaji. Kuna majaribu ya uchungaji. Kuna vita za huyo mchungaji. Kuna mabaya ya huyo mchungaji. Na mimi katika uzoefu wangu simekaa miaka 7 nilikuwa nawafundisha hapa peke yangu. Katika uzoefu wangu mimi ni wiki moja unalia, wiki moja unacheka kama siku hizi, mbili siku ya tatu, baba uko wapi? Uko kwa uzoefu wangu mimi wa uchungaji hapa. Sijawahi kuona mwezi mmoja na starehe tu, nacheza tu na furaha. Haijawahi kutokea. Katika mwezi mmoja, wiki moja Mungu atanipa amani. Wiki tatu niko kwenye vita za kiroho. Kwa ukitafuta uchungaji jua umekubali nini? Mateso. Ukikubali.